Haleluya. Sasa uelewe hiyo familia itakuwa na shida kama hamtachimba madhabahu ni kitu gani pale juu. Nyanyako yeye hakuolewa, ama pengine bwana yake alipotea, aliolewa siku moja, bibi aliletwa na siku hiyo bwana akapotea. Sasa badala ya yule bwana aliyepotea atafutwe sijui nini, kwa sababu mambo yalikuwa yamezungumzwa imeisha, anapewa kazini yake. Mimi unanipata sasa? Sasa kwa mfano kuna kitu ambacho sijui kwa nini mambo inakuja. Huyu ni Mwang'ombe ndio alipotea. Mwenye kuja kupewa bibi ni Mwamburi. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua wale watoto hawataitwa wa Mwamburi, wataitwa wa Mwang'ombe. Na siku ile watoto watakuja kuwa kubwa, wakitafuta kwani ungo soda wangu wa Mwamburi ndio na vitambulisho vya wangu wa Mwang'ombe. Leo wengine wakisumbuana sana. Hai. So ambia nyinyi mwenye nyinyi hamjui ndio baba yenu na ndio shamba yake hii. Na ndiposa unakutaka mara nyingi sana nafundishaga mambo ya makusanyo. Sasa mtu kama madhabahu kama haya, wakati sasa ya kuoa sasa ama wale waolewe, hakuna msichana anaweza kaolewa kamili. Wale boloaga ni mtu kona bana balinga ama uko na bana kama badada. Hata kama ni harusi itafungwa kabisa, lakini wakati imefungwa imemalizika, ndio atakuja kuona huyu mtu alikuwa na bibi mwingine. Sasa lazima uelewe mambo ya madhabahu mpaka ufundishwe polepole ndio uelewe.